Mimi ni mahiri sana katika kutafuta wateja. Ningefurahi sana kuweza kufanya kazi katika kampuni yako. Ningekuletea watu wengi wapya ambao wangewezesha kampuni yako kuweza kwenda mbali. Najua wewe ni bosi mkubwa katika ile kampuni ya Gonzale Enterprise. Na iwapo ukiniajiri mimi, na kuhakikishia tena hautojutia. Kwa sababu mimi nina uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu na huwa sichoki, na ninapokuwa kazini huwa najituma na kufanya kazi ambayo italeta matokeo positive. Yawezekana kweli ukawa mahiri katika kutafuta kazi, lakini kama kumbukumbu zangu zinanirejesha sehemu ambayo ni sahihi, ni kwamba ulimsumbua sana mfanyakazi wangu, na ilikuwa kuna project ulikuwa utupatie, lakini kutokana na tamaa za mapenzi zikakufanya wewe ukashindwa kutupatia ile project, na baadaye ukarudi na project ile ile. Leo umekuwa mahiri na unataka mimi niweze kukuajiri? Chantel Gonzale huwa hafanyi makosa. Ni mwanamke mahiri na ninajiamini kupita kiasi. Unajua, ilikuwepo ni itilafu ya hapa na pale, ni kutokuelewana mimi na mfanyakazi wako, lakini sio kwamba nilikuwa nagombania mapenzi kama mwenyewe anavyopakaza. Wanaume wako wengi, na kama unavyoniona mimi Megan ni mwanamke tukuka, naweza kupata mwanaume yeyote yule ninayemtaka. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kunisumbua akili, hasa katika umri niliokuwa nao. Kiukweli, kwa sasa hivi ninachotaka ni ajira, na ninakuhakikishia nitafanya kazi kwa uadilifu mkuu. Oh, sorry madam. Kwa sasa hatuajiri, na nakumbuka ulifika pia ofisini. Tulikupatia taarifa hiyo hiyo. Kwa sasa hatuajiri. Na naelewa ni kwa nini unatafuta kazi. Kibarua kule ulipokuwepo, maskini wa Mungu, kilikwisha. Ni kutokana na jinsi ambavyo ulivyoshindwa katika kutekeleza majukumu yako, ulivyoweka mapenzi mbele badala ya kazi. Samahani kwa kukwambia hivyo, lakini lazima nikukumbushe. Pole, unanipotezea muda wangu. Kwa hiyo Wema, baada ya kupata kazi umeamua kuondoka hapa nyumbani na kuniacha kwa sababu umepata kazi. Wakati muda wote ulipokuwa huna kazi, si nilikuwa nakaa na wewe? Hata kama nikikwambia vile nikakwambia kile, lakini kumbuka bado nilikulea na bado tabu zote ulizonipa, bado ulikaa nyumbani kwangu. Nilikuwa naleta chakula, hamna hata siku moja umelala njaa. Tunashindwaje kushirikiana katika wakati huu? Vyumba viwili, sebule, choo na bafu, mimi nalipiaje? Plus jiko. Hebu nifikirie kwa hilo. Ngoja nikwambie, inawezekana unasahau haraka sana. Sio wewe uliokuwa umeniambia nibebe vitu vyangu na kwenda kijijini? Kwani ulijua ni nani ambaye angekusaidia kuweza kulipa kodi? Nikajua kwamba ulishasahau kwamba nilikuwa nakusaidiaga. Kwa sababu nilikuwa sina kazi, ukaona kwamba uweze kunifukuza kwa sababu nimekuwa mzigo kwako. Na leo nimepata tena kazi, unataka niendelee kukaa na wewe? Hapana, wewe ni msaliti. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Hebu fikiria kama mtu mzima. Hizi kazi za watu zinakwisha. Sisi ni ndugu, undugu wetu hauwezi kuisha. Kuna leo na kesho. Yawezekana hata huyo bosi leo yuko na wewe, kesho akakufukuza kazi. Utaenda wapi? Najua utakimbilia hapa. Ni bora shari kamili kuliko nusu shari. Hebu sikiliza nikwambie, huna haja ya kubeba hiyo mizigo na kuondoka. Nilikuwa natania tu kwa kipindi chote hicho kukwambia kwamba urudi kijijini. Dada Beti, nani asiyekujua wewe kwamba hiyo ni tabia yako? Hujaanza leo, ni tabia muda mrefu. Kwa hiyo usije ukaseme tu kwamba eti ulikuwa unatania. Mi najua kabisa ulikuwa unamaanisha. Na nikwambie tu Dada Beti, mimi tayari nimeshapata chumba na ndio nahamia huko. Kwa wewe hapo nakutakia kila laheri. Sio kwamba nimegombana na wewe. Hapana, utabaki tu kuwa dada yangu. Lakini ni kwamba tu siwezi tena kukaa hapa. Kwanza sitokuwa na amani. Kwa kweli uliniumiza moyo sana. Kipindi ambacho nilikuwa sina kazi, ndipo nilipotambua rafiki wa kweli ni yupi. Kweli maskini akipata matako huambuliwa mbwata. Sasa hivi umesahau. Haya, kila laheri. Lakini kikikupata cha kukupata, hapa sitaki kukuona tena. Lazizi, hebu nikuulize maswali. Huyu mama yako anafikiri kwamba mimi nilikuja kama usigeli wake ama anafikiri nilikuja kufanya nini hapa? Lazizi, mimi nimekuja kula starehe jamani. Nimetoka huko nilikotoka jamani, nikasema ngoja nikapate pumziko.
Huyu mamako ananiambia habari sijui za kusafisha vyombo, sijui kudeki, sijui nini. Kwani kazeeka wapi? Asifanye kazi zake. Alikuwa ananitegemea mimi nije katika nyumba yake ndo nije nifanye usafi. Alafu mamako anaongea maneno. Anasema mimi na wewe ni kama mzigo tu, tuondoke katika nyumba yake. Hataki kutuona. Huyu mamako kweli John, una uhakika?
Nana, unajua kabisa maisha yangu kwa sasa hivi sina chochote, na ukifurukuta hapa huyu mama atatufukuza. Hana uchungu wote ule, na wala hata hawezi kujali kwamba eti sisi tumeondoka ama la. Sikiliza nikwambie, kwa sasa hivi unatakiwa uwe mnyenyekevu. Mamangu anachokwambia kitu chochote wewe kifanye, hata kama ukitaki, lakini wewe fanya tu. Unafanya kwa muda. Nikishapata pesa nitakuhamisha hapa, mpenzi wangu. Kwa kweli mimi nakupenda, tena nakupenda kweli kweli, lakini sasa hatuwezi kugombana na mama katika wakati huu.
Mbona kama sikuelewi La Azizi? Yaani kumbe ulileta hapa ili nije niwe beki tatu? La Azizi, una matatizo gani wewe? Uliniambia utanipa kila kitu. Ukaniambia nyumba hii wewe ndo mmiliki. Nikaja kwa raha zangu, burudani zangu, nije ninyoshe mkono na miguu. Sasa hivi mama mkwe kanikalia kooni kama kitu gani? Na mama yako asivyojua kuongea. Maneno yote yamtoka. Yaani sielewi kabisa. La Azizi, mimi nakwambia ndo kazi tena sifanyi. Mikono yangu jamani laini. Utaniumiza bure mikono. Kwa kweli siwezi kufanya hiyo kazi.
Acha zako kiberenge manyota wewe. Sasa hivi uanze kusema kweli huwezi kufanya kazi hapa wakati kipindi chote hicho unafanya kazi za upuuzi tu huko. Kwani wewe nimekukota wapi? Si huko barabarani? Umesahau ulikuwa unauza supu ya mapupu wewe? Nimekutoa kwenye supu ya mapupu ambayo hata faida haina. Unauza supu ya 200 wewe itakuja kufika shilingi 1000 saa ngapi? Si unakuwa umechoka sana. Halafu sasa hivi unasema mikono yako laini. Umejisahau sasa. Umekaa katika hiki kibangalo chetu sasa hivi umeanza kujisahau. Sinzingue mimi. Kichwa changu chenyewe kishafyatuka hapa.
Kwani mbona wewe vipi? Mbona kunibadilikia tena? Jamani, penzi mbona limeingia kijaruba tena? Yaani mama mkwe kaingilia kati jamani, kama paka vile. Mambo yameanza kuharibika. Nitatoboa kweli? Ah, shachoka mie. Mapupu na kufanya usafi wapi na wapi jamani? Ah. Mama, nimekuja kukusalimu na kukuambia sasa, kwa sasa mimi baada ya kumpata baba yangu wa kweli, yaani kwa sasa hivi wanavyonishughulikia mama, sasa hivi na mwalimu anakuja pale nyumbani kunifundisha, alafu mama mdogo akasema kwamba mimi ananitafutia biashara niweze kufanya biashara, na nakwambia mama, mimi nitakuwa mfanya biashara mkubwa na nitaweza kukusaidia. Hapa nilipo nimetoka kwa mama mkubwa nikamwachia kafungu kadogo, na hapa pia nimekuja niache kafungu kadogo mama, usije ukafa njaa, kwa sababu bila wewe sijui ni nani ambaye angenitunza mimi mpaka nikafika hapa nilipo leo. Ndio maana nimekuja mama yangu kusema nashukuru.
Zubeda mwanangu, endelea kuishi na hao uliowapata vizuri. Endelea kuishi na baba yako na mama yako uliyemkuta vizuri, kwa sababu utakapokuwa na nidhamu mwanangu, sidhani kama kuna kitu katika hii dunia utakikosa. Shukuru Mungu umempata baba ambaye ana uwezo, anaweza kukupigania na kukusaidia. Najua changamoto ambazo umepitia. Ulipokuwa unakaa hapa, hatukuwa na uwezo wa kukupatia kila kitu mwanangu, lakini hebu angalia Mungu alivyokuwa mkamilifu. Leo umempata baba yako.
Ni kweli mama, na wala mimi sikuwahi kufikiria kwamba ipo siku eti mimi nitampata baba yangu. Mimi nilijua baba yangu ni huyu tu Franklin, sikujua kama nina baba mwingine. Lakini mama, mimi najua kila kitu ni kwa mipango ya Mungu, na kwa kweli najitahidi kuishi nao vizuri, kwa sababu nimeona kale kama mama kanavyonipenda, kale kama mama kananipenda. He, na mimi niko tu na hapo nakasaidia kubeba mtoto akitaka kitu hiki na kimbia naenda kumletea, kwa sababu mama najua kabisa nikikaa nao kwa nidhamu, mama yangu hata wewe nitakusaidia na kukutoa katika hizi shida, hautokuwa na shida za namna hii.
Hata Franklin pia ni baba yako Zubeda, kwa sababu amekulea kwa kipindi kirefu. Sidhani kama kuna mtu anakujua vizuri katika ukuaji wako zaidi ya Franklin. Ijapokuwa umempata baba yako, lakini pia bado usisahau sehemu ambapo ulipotokea. Hata ukikutana naye huko barabarani, kama una chochote cha kumpa wewe mpatie. Ni baba yako, alikulea na alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na wewe. Kwa hiyo mpende tu hivyo.
Ni kweli mama, hilo nakubali kabisa, lakini sasa sijamuona baba, sijui hata amekwenda wapi.
Kiukweli hata mimi sijui, yawezekana yuko huko barabarani, labda kuna vitu vyake ambavyo anafuatilia.
Hivi wewe katoto kadogo, nimeshakwambiaje kuhusiana na kufika hapa nyumbani kwangu? Nimekwambia nini? Nimeshakwambia sitaki kukuona hapa. Una matatizo gani wewe? Una matatizo gani nakuuliza? Unafukuzwa hutaki kufukuzika, unafukuzwa hutaki kufukuzika. Una shida gani wewe? Unajua wakati mwingine bana, watu wengine wanakuja kutafuta tu kufia katika mikono ya watu. Huyu mtoto ni wa kwako. Yaani umekaa hapa kama vile kimtu cha maana, kumbe kimtu chenyewe kinasubiri kiweze kutunzwa. Pesa unayopewa wewe, mimi sasa hivi sipokei chochote. Baba mkwe, mimi nimekuja kumfuata mpenzi wangu hapa. Alinipigia simu na akaniambia kwamba nimuone. Nikasema kwa nini nisimuone mpenzi wangu? Kwa sababu kusema kweli nimemkumbuka kweli kweli. Baba mkwe, tafadhali naomba nimuone mpenzi wangu. Kwa sababu sasa baba mkwe, unajua kabisa akija kugundua kwamba mimi sijaonana naye na aliniambia kwamba nionane naye, yaani kitakuja kuwaka kwa upande wangu baba mkwe. Mimi sitaki kupigwa makofi baba mkwe. Makofi yanauma. Yanauma yani baba mkwe, sijui nikwambiaje. Yule mwanamke jemedari. Baba mkwe, sikiza nikwambie. Mimi nitakuwa nakugaia chochote. Chochote kitu, naomba nikamuone. Hivi wewe chuma ulete, unigaie huyo mtoto ulizaa wewe, alikuwa ni wa kwako. Sikiliza nikwambie wewe kinjindo, naweza nikakukanyaga na kukusigina hapo chini, na wala mtu yoyote atasijua kama ulipotelea huku ndani kwangu. Tafadhali kabisa, naomba uondoke katika himaya yangu na usikae karibu na Farida. Farida ni mwanangu mimi. Kama una uwezo, nenda katafute na wewe pesa ulete. Kama pesa ni tamu, sio unakaa tu, yaani unakaa tu huku ukitegemea pesa za Farida. Mimi baba yake nakinga mkono, lakini hakuna chochote ninachokipokea. Silete mchezo. Oho, baba mkwe, kitakacho kupata baba mkwe mi sijui, nakwambia kabisa. Unajua baba mkwe, mambo mengine unatafutaga vurugu mwenyewe. Huyo mwanamke mimi ananipenda baba mkwe. Yaani mwanamke kafa kaoza, najua ni mtoto wako baba mkwe, lakini tayari kuzaa umeshazaa, umetuachia vijana wadogo tuweze kumlea. Yule mtu mzima saizi kupata mtu wa umri wake sio rahisi, lakini mimi naweza nikamfanya akawa na furaha. Yeye kazi yake kunitunza tu baba mkwe. Wivu wa nini? Huu ni wakati wangu wa kula. Yaani unanitishia mimi, unanitishia mimi. Toka nyumbani kwangu. Nimesema toka nyumbani kwangu sasa hivi. We kijana, mwizi mkubwa wewe. Vedi, niulize Tunu yuko wapi? Nimekwenda kule chumbani sijamkuta Tunu, nakuta kamlango kamefungwa. Nikijaribu kuangalia kale kabegi alichokuja nacho sioni kitu chochote. Yule mtoto yuko wapi? Usitake kuniambia umemtorosha yule mtoto aweze kurudi mjini, kwa sababu siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa. Tunu kesho anakuja kuolewa hapa nyumbani, alafu umemtorosha tu. Hivi unafikiri nini? Mimi nimeshakunywa pombe ya advance, nimebaki hapa kusubiri kupokea ng'ombe zangu tu 15 aweze kuondoka.
Baba Rebeka, Tunu. Tunu mbona alikuwepo Baba Rebeka? Umemwangalia vizuri, umeita? Atakuwa ameenda wapi? Hawezi kuwa ametoka kwa sababu mimi hajaniaga. Eh? Kwani uliongea nini na mtoto? Halafu Baba Rebeka, mimi nimeshakwambia habari za kumwozesha Tunu uache. Tunu bado ni binti mdogo. Yawezekana umemtishia. Na atakuwa ameenda wapi usiku huu jamani? Tutampata wapi huyu Tunu? Eti Baba Rebeka, hebu twende tukamtizame mtoto.
Hivi nikuulize, wewe unafikiri mimi ni mtoto? Pale kwenye kitanda chake kumepangwa lile limto likubwa likafunikwa na shuka, kana kwamba Tunu amelala, kumbe hakuna kitu chochote. Huu mpango utakuwepo ni wa kwako wa kumrudisha Tunu mjini. Na nasema hivi, kama Tunu ameondoka, mguu wangu mguu wako utakwenda kunionyesha mahali Tunu alipo. Tunu ni lazima aolewe, hakuna njia nyingine ambayo inaweza kufanyika. Tunu ni lazima aolewe, na hizo ng'ombe ni lazima nichukue.
Kwa kweli, omba Mungu ukute kweli Tunu ameenda mjini na amefika salama. Lakini kama hajafanikiwa kufika salama, Baba Rebeka, nitakulaumu wewe kwa upotevu wa Tunu. Tuende mguu wangu mguu wako. Unafikiri mimi najua huko ambapo alipo Tunu? Anayejua ni mke wako yule mkubwa pekee, Mama Rebeka. Kwa hiyo tafadhali usije ukaniingiza katika shida. Ninachotaka ni niweze kumwona mwanangu hapa na sio vinginevyo. Unadhani unanielewa Baba Rebeka? Usiniletee mchezo kabisa.
Wewe unijui vizuri, nasema ngoja nizunguke nimkose huyo Tunu. Utalala nje ya hii nyumba.